Hapa Nzoia wakati hii factory ilikuwa imefungwa, wafanyikazi hawakuwa wamelipwa, wale wakulima hawakuwa wamelipwa, madeni ilikuwa imezidi na kampuni ilikuwa imefungwa. Ni mnanielewa? Na nikasema wakati huo ya kwamba hii factory, kwa sababu wakati tulienda kwa uchaguzi, mimi niliahidi ya kwamba nitasort out mambo ya kilimo ili wakulima wote ndio tujue mkulima nani anafanya kilimo gani. Number one. Number two, nilisema tutapunguza gharama ya kuzalisha mazao yetu ya kilimo. Ile mbolea ilikuwa karibu 7,000 6,000, tukateremsha chini, imekuja shilingi 2,500. Nikasema namba ya tatu, nitafukuza wakora, cartel, mabroka, wezi, si ndio? Kwa hii kiwanja, kwa sababu walikuwa wamejazana hapa. Wao ndio wanasema, wao ndio kusema, wao ndio mkasikia wakati huo nikawaambia mambo ni mangapi? Niwaambia mambo ni matatu. Na nikawaeleza, nikakuja hapa mwenyewe hapa Nzoia, nikakubaliana na wakulima hapa. Wengi walikuwa wanasema tunataka ulete pesa ya serikali, sijui ulete pesa ya serikali. Nikawaambia tumelete pesa ya serikali kwa hii kampuni kwa miaka 15, lakini hiyo pesa ikifika hapa inakuliwa, hakuna factory inasonga, wakulima hawalipwi, wafanyikazi hawalipwi. Nikasema lazima tutafute usimamizi mpya, kwa sababu factory zile zingine huku ambazo za kibinafsi inafanya inasaga miwa, inafanya biashara na inatengeneza faida. Mbona hii ya serikali inafanya mambo ya kinyume? Na mimi nakubali ama nawashukuru wakulima wa hapa na viongozi wa hapa. Niliwaahidi wakati huo wanipatie nafasi ninyoroshe hii maneno ya sukari katika hapa Western Kenya. Na sababu hiyo ndio tulienda kwa leasing program. Tukasema nuclear estate lazima ibaki ya watu wa Bungoma. Tunaelewana? Nuclear estate hakuna mtu ataguza, hakuna mtu atauza. Tutapatia lease ule ambaye atakuja hapa na lease ya kuendesha hii factory. Na tulikubaliana mambo matatu. Niliwaambia lazima mkulima alipwe. Siwezi kwenda kutafuta pesa ya ushuru ya wananchi wa Kenya ati nikuje nikulipe mkulima, na mkulima amesupply miwa yake kwa factory, hajaniletea. Naelewana? Sasa mtu anawezaje kuniambia ati nitoe pesa nilipe mkulima na mkulima miwa hakuniletea, alilete kwa factory? Hata mimi nikitoa pesa ya serikali kulipa mkulima ambaye hajalete miwa kwangu, si hata mimi kichwa yangu ni kidogo? Hapana, haiwezekani. Nikasema mahali mkulima amepeleka miwa yake alipwe. Number 2, mfanyikazi mwenye anafanya kazi kwa kampuni hapa alipwe. Sijui kama tunaelewana. Na pia hawa watu walipe taxes ya serikali na watengeneze mabarabara na wahakikisha kwamba nucleus estate inasonga mbele. Mimi nikisimama hapa leo, si ndio? Ni ukweli si ukweli? Nikisimama hapa leo, hawa wafanyikazi ambao walikuwa wanangojea miezi 6 kulipwa, si kila mtu analipwa mwisho wa mwezi? Ni kweli ama si kweli? Kila mtu analipwa mwisho wa mwezi kama vile wafanyikazi wengine wa serikali ama wa kampuni ama wa private sector wanalipwa. Jambo la pili, kila mkulima, tumekubaliana na hawa wangwana, kila mkulima alipwe baada ya siku 7. Alete miwa yake hapa 7 days, pesa iwe kwa akaunti yake. Hiyo ndio kazi inaendelea hapa leo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si mkulima alikuwa anangojea miezi 6 kulipwa pesa na amelete miwa yake hapa. Mtu anakuja hapa anauza miwa, anakula pesa, mkulima anahangaika. Leo mimi nafurahi ya kwamba hapa Nzoia, kule Mumias, kule Muhoroni, kule Chemelil mpaka Soni, yote mkulima analipwa every 7 days. Wafanyikazi wanalipwa ikifika mwisho wa mwezi. Na sasa tunataka tukubaliane ya kwamba mkulima tuwasaidie.
Kuna wale wafanyikazi ambao walikuwa wako na arrears. Mimi nataka niwaambie tumelipa shilingi bilioni 2 pale mbele, kuna pesa imebaki tumeweka kwa budget, tutakuja kumalizana na wao. Ndio kila mtu apate haki yake na tusonge mbele pamoja. Watu wa Nzoia tumekubaliana? Sasa hapa naambiwa ya kwamba iko wafanyikazi 1500 na wanalipwa mshahara kila mwezi. Pesa ambayo wakulima wanalipwa kila Friday ni shilingi kati ya milioni 70 na milioni 90. Kila Friday wakulima wanalipwa hapa. Sasa uchumi ya sehemu hii imeanza kuamka. Pesa imeanza kuingia kwa mfuko ya wananchi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si ndio mnafanya kazi hapa? Hiyo maneno yote nimesema ni ukweli ama si ukweli? Hebu nione wala wanasema hiyo maneno yote ni ukweli. Si maneno ndio hiyo? So mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nzoia, hii maneno inahitaji mtu mwenye ako na courage ya kuambia mtu kama mbaya mbaya. Mimi hatutaki mchezo. Leo mimi nafurahi hapa na nataka nimshukuru huyu mwegezaji kwamba yeye amehakikisha kwamba yale maagizo niliwapatia wanatimiza. Na wakisleki mimi na wao hapa kwa hapa. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nikitoka hapa nilikuwa nimesema nikuje hapa niangalie na macho. Sitaki kuambiwa kwamba mambo inaendelea. Pale Chemelil mambo inaendelea. Pale Muhoroni mambo inaendelea. Kule Soni mambo inaendelea. Kwa sababu hapa Nzoia, hapa Mumias mambo inaendelea. So niliambia hawa wangwana jambo la mwisho ama la nne, niliwaeleza vile wakulima wa kahawa na chai wanalipwa bonus. Hii miwa iko na kisirani gani watu wasilipwe bonus? Sijui kama tunaelewana bwana. So mwezi wa 10 mimi niko hapa. Nakuja mwezi hii wa 10. Tunakuja kulipa bonus wakulima wetu hapa wa miwa. Mwezi wa 10. Mimi nitakuwa hapa. Nyinyi mnanielewa? Ndio hii dunia ibadilike bwana. Unajua watu wakitaka kugandamiza wengine wanaharibu biashara yao. Ndio watu waendelee kuwa maskini, waendelee kuombaomba na waendelee kutawaliwa kiholela. Lakini mtu akiwa na mang'ondo kwa mfuko, hata ako na ujeuri kidogo, anasema kwani iko nini? Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii maneno ninyoroshe. Saa hii nikitoka hapa naenda kuanzisha barabara ya kukuja mpaka kwa hii factory kutoka hapa Bugembe, si ndio? Na hiyo barabara ingine inaenda mpaka Sangalo pale, na hiyo barabara nitaisukuma mpaka ifike karibu Mount Elgon, kilomita 40 tunaweka hiyo barabara hapo. Mimi naenda kuanzisha pia ujenzi wa soko. Tumeweka hapo karibu milioni 100 ya kujenga soko. Hii Bungoma tunajenga soko 15 mpya, ikiwemo soko kubwa ya karibu shilingi milioni 500 Bungoma town. Hii Bungoma tumeweka affordable housing. Pale mimi najenga smart city hapo katikati. Nimesema isukumwe mpaka ghorofa ya 24. Kwani iko nini? Kwani ilisemekana ghorofa inajengwa Nairobi peke yake? Kwani hii Bungoma haiwezi kuwa city? Ama namna gani bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Unajua kuna watu wengine wamezoea ati ghorofa tu inajengwa Nairobi. Tukikuja kujenga ghorofa hapa Bungoma wanalalamika. Kwani nani amesema kwani the people of Bungoma are children of a lesser God? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Mnasema niendelee ama nisiendelee? Niendelee kufanya hiyo kazi? Hii Bungoma tujenge. Pia nimeweka pesa shilingi bilioni 3 ya kujenga hostels ya hawa vijana wetu, vijana wa Kibabii, vijana wa Sangalo hapa, vijana wa Sawai kule. Watoto wetu 9,000 watakuwa na hostels ya kuishi kupitia kwa ile housing fund. Hiyo housing fund ndio ninatumia kujenga hostels, natumia kujenga soko, natumia kujenga affordable housing. Alafu unakuta mtu mwingine anasema ati atasimamisha hiyo housing fund. Alafu hawa vijana wote wanafanya kwa housing, wanafanya kwa market, wanafanya kwa hostel, utawapeleka wapi?
Hawa watu akili ndio hawana bwana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Si hii factory ilikuwa hapa? Si ilikuwa imekwama? Ama hapa Bungoma pia nilikuja nikawaeleza tunafanyia maneno ya celebrations hapa, tumejenga stadium. Ni kweli ama si kweli? Hapa nimekuja nikajenga airport. Hata nikitoka hapa saa hizi airport hiyo nimeweka pesa ingine ya kutengeneza sasa terminal building ya airport ya hapa Matulo. Kwani nyinyi hamna habari? Hamna habari? Hii Matulo hii Bungoma hii ikae chonjo. Ama namna gani? Mnasema niendelee ama nisiendelee? Hii airport nijenge, niweke terminal building, hii factory isonge, nijenge stadium, nijenge masoko, nijenge hostels, affordable housing, tuwe na city ya ghorofa 24 Bungoma. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Alafu unajua kuna jamaa mwingine sponsor, amesponsor watu hapa ati wakuje wasimamishe hiyo kazi tunaendelea nayo. Mimi nataka niwaambie, na unajua hao watu ukiwaona, mimi nimejaribu kuwapima, najaribu kusema vile wanasema. Hawana agenda, kazi yao tu ni kusema sijui huyu Kasongo one term must go. Hawa watu ni mafala sana bana. Sasa mimi nataka niwaeleze, barabara hawajui kupanga, sitima hawajui kupanga, factory kama hii hawajui kupanga, ile airport hawajui, stadium hawawezi. Na ule sponsor amewaleta hapa, yeye mwenyewe alishindwa kufanya hiyo kazi yote. Ama kwani mliona sponsor ya hiyo watu hapa? Si hii factory yetu ilikuwa imekwama wakati alikuwa anaongoza? Kwani alijenga airport, hakujua kwamba iko mahali Matulo inaweza kujengwa airport? Hakujua mahali iko mahali ya kujenga stadium? Hakujua mahali inaweza kujengwa soko? Alafu saa hizi anajaribu kuhujumu ile mimi ninafanya kwa sababu yeye mwenyewe alishindwa. Ndio mnaona hawa watu wake amewasponsor, ukiwauliza nyinyi ajenda yenu ni gani, hawawezi kukuambia kwa sababu wao si wenyewe, wametumwa na ule sponsor wao. Na sponsor hajawapatia syllabus, hajawaambia mkienda mfanye hii, mfanye hii, mfanye hii. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wako chini sana bana. Wako down. Sijui tunaelewana? Sasa wewe sponsor amekutuma, hajakupatia syllabus. Unakuja hapa huna mpango, huna agenda, sera huna, maono huna, mpango huna. Unakuja kumangamanga hapa. Ati wanajaribu kushindana na mimi. Si watu utapatie track record yao. Ama namna gani watu wa Bungoma? Lakini hao watu mimi naona tuwachane na hao, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Bungoma tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Bungoma mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Tutam. Niendelee na barabara. Nifanye hii factory iendelee. Na nimekubaliana na huyu mwegezaji. Yeye tayari ameweka pesa kufufua hii factory. Lakini pia ameongezea, amesema pale kwa nucleus estate sasa ataweka irrigation. Ndio mazao ya kutoka nucleus estate ikuwe mara mbili ile tunapata saa hii kwa rain-fed agriculture. Tuendelee namna hiyo. Ni kazi ya hawa watu. Ndio nyinyi mpate kazi. Ndio tuendelee tujenge uchumi ya Bungoma na uchumi ya Kenya. Bas, mimi sina maneno ya kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja tu kuwaona macho kwa macho. Na tukubaliane. Hawa watu msikubali hawa watu matapeli wakuja watusumbue. Na kwanza kama wewe ulishindwa maneno ya kilimo, mbolea ikafika mpaka shilingi 7,000. Ukashindwa maneno ya UHC, ukashindwa ya affordable housing, ukashindwa kusomesha watoto wetu, mambo ya university ilikuwa inafungwa. Saa hii wewe umeenda kujificha nyuma pale ati una sponsor watu. Tuheshimu bwana. Sisi tulikupatia nafasi yako. Wacha mimi nisukume hii gurudumu nikuonyeshe vile hii kazi inafanywa. Ama namna gani jameni? Tuendelee. Niko na viongozi wenzangu hapa, nataka waseme jambo. Kufuelanga. Si usemeko kitu.